Tunasema kwamba tumefungua makanisa, Mungu ametufungulia makanisa yetu. Hivi sasa naona tumekuja vizuri, lakini ni kwamba kuna wengine ni kwamba hata siku ya leo utaweza pata kuna mtu ambayo ameenda katika shughuli zake. Hebu tupatiane encouragement kwa wenzetu ambaye hawajapata nafasi ya kufika hapa hata siku moja. Tunapokutana na wao tu wa encourage, tuambie pia wakumbuke kwamba katika mambo yote basi Mungu na yeye hako nasi, Mungu hako nasi. Changamoto ni mingi, lakini Mungu hako nasi. Kwa hivyo let's encourage our brothers and sisters ambayo wameathirika kwa njia nyingi, basi ili na wao watafute uso wa Bwana. Kujilinda, tumeambiwa katika matangazo ni kwamba tujilinde, sawa, lakini pia Mungu anatuambia ya kwamba mwenye poma ataweza fanya kazi bure kulinda lile poma kama Mungu hayuko. Inamaanisha ya kwamba utajilinda, ndio. Mungu hajasema usifunge nyumba yako. Mungu hajasema usiweke geti kwa nyumba yako kama uko utaweza kuweka. Mungu hajasema usifunge dirisha. Kila amesema ni kwamba funga, yes, lakini ukumbuke yeye, umwalike katika ulinzi wako, umwalike akulinde. Ndio hivyo tunasema ya kwamba tunapokuja, tunajua tumekuja kumwabudu Mungu, na anasema ya kwamba jilinde unapokuja, na yeye pia anajua sehemu yake atachukua. Kwa hivyo kwa imani, na imani yetu ingali inasimama kwamba Mungu anaendelea kutulinda, ndio sababu tumefika umbali huu. Ndio sababu tumefika umbali huu. Basi tuamini na tuombe tukianza mahubiri. Baba wetu utupendaye, asante kwa mapenzi yako. Viumbe vitaifu tena wenye dhambi wamekuja mbele zako. Tuonee huruma Mungu wetu, tuzungumzie. Baba wetu, utupatie neno la faraja na utupatie matumaini katika maisha yetu, ngawa Mungu wetu tuko katika wakati mgumu. Kwako wewe sio wakati mgumu, kwa maana unaona jinsi unatuendelea kutushikilia na unaendelea kutufanyia kazi ambayo mwanadamu angewaifanya kuhifadhi maisha yetu. Kuwa nasi tunapoingia katika neno. Baba, mimi ni kiumbe kidhaifu, nipatie Roho Mtakatifu aongee na wana wako, ili tutakapomaliza Mungu wetu iwe tumekupata kwa njia ambaye ulikuwa umeandaa. Ndio ombi letu katika jina la Yesu ambaye ni mkombozi wetu. Amen. Kichwa cha mahubiri yangu ni Our Redemption. Our Redemption. The key verse ambaye tulikuwa tumesomewa ilikuwa ni Kolosai, the Colossians, kitabu ya Kolosai. Kolosai ni 3:5 mpaka 8. Na inasema hivi: Therefore consider the members of your earthly body as dead to immorality, impurity, passion, evil desires, and greed, which amounts to idolatry. For it's because of these things that the wrath of God will come upon the sons of disobedience. And in them you also once walked when you were living in them. But now you also put them all aside. But now you also put them all aside. Anger, wrath, malice, slander, and abusive speech from your mouth. Mungu wetu ni wa upendo. Akaumba mwanadamu kwa mfano wake, akiwa na kusudi ya kujidhihirisha uzuri wake, his glory to all humanity.
Soma Exodus 33:18 na Exodus 24:6 and 7, hayo mambo utayapata hapo kwamba God created humanity with the intention of revealing his glory. Alafu created man to rule over all his creation. Alipomuumba akamuumba kwa mfano wake, lakini pia akapatia mwanadamu maagizo fulani. He gave man certain instructions. They were to obey God. And then waishi maisha ambayo ni ya kipekee sana. Pia watoto wao wasome maisha ambayo wameishi ya kipekee sana, pia wamtukuze Mungu. Pia Mungu akawaambia ya kwamba mtakapo nitii na kutembea njia zangu, watoto wenu pia watatembea njia hizo hizo, kwa maana mumetembea njia zangu na mmewafundisha kutembea njia zangu. Akawaweka katika shamba la Edeni ili waendelee kushirikiana na Mungu katika uumbaji wake. Lakini misguided by the devil, man disobeyed, ate the forbidden fruit and lost the glory. If you read Romans 3:23, who can read for me Romans 3:23? Elder Marocco. Romans 3:23 inasema, Romans 3:23, misguided the man that God created,
Inasema Warumi ni 3:23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Huu utukufu wa Mungu umewahi ku test utukufu wa Mungu ni nini? Enda usome wewe peke yako. Enda usome kitabu cha Exodus, kitabu cha Exodus, Exodus 33, kitabu cha Exodus ni 33, fungu ni la 33, fungu la 6 na 7. So when man became a sinner before God, so then because hakutii maagizo yake, mwanadamu akajipata amekuwa mwenye dhambi mbele za Mungu. Na kwa mwenye dhambi ni kwamba ni kuvunja maagizo ya Mungu. Kwa mwenye dhambi ni kuvunja maagizo ya Mungu. Kukosa kutii, alipokosa kutii maagizo ya Mungu, mwanadamu akaanguka na akaanguka kabisa. The disobedience of man and his final fall into sin was the beginning of human doom. Alipoanguka na kuingia dhambini, akaanguka kukosa kutii, kuingia dhambini, basi masaibu ikaanza kufuata mwanadamu kutoka nyuma. Doom started pursuing man hot on his heels, day in, day out. Mungu akamwachilia mwanadamu kwa maana alikuwa amechagua, sababu Mungu ni wa upendo, na Mungu ambaye anakuumba anakupatia the freedom ambaye Utafanya mambo vile unayaona, lakini kwanza Mungu anakupatia onyo na anakuachia hapo ufanye uamuzi wako. Mungu akawaambia jinsi ya kuishi na yeye. Mwanadamu akafanya maamuzi yake. That every action you take, every action you take has got its own consequences on your life. Uamuzi wako ambayo umeamua, aidha leo ama nyuma, yako na consequences ambayo sio ya kupendeza sana katika maisha yako. So God then led the fallen man to experience the result of his disobedience, which is pain, agony, alienation from God, and his immediate providence. Alipoanguka, masaibu yakaanza kumfuata. The consequences which are very painful zikaanza kufuata mwanadamu. Lakini Mungu kwa sababu ya upendo wake. However, God's love for man was so great, he did not want man to pay the penalty for his own sins. Kwa sababu ya upendo wake, alipoanguka dhambini, Adamu alipokula lile tunda, na Mungu alipokuja akamuuliza Adamu, mko wapi? Adamu badala ya ku own up, badala ya kusema kweli, Mungu wetu tumekosa, vile ulituambia tumeanguka, Adamu wakachagua kuingia na kuexperience shida ambazo Mungu angewaondolea immediately walipokuwa wameingia dhambini, kama wange own up. Mungu hakutaka mwanadamu to pay for the penalty. Kwa nini? Kwa sababu angemwangamiza kabisa wakati ule. Lakini kwa sababu alimpenda sana, akampatia an opportunity, akampatia a chance. Mungu katika uumbaji wake, kabla ya kuumba dunia, aliona mwanadamu akimuumba na akiingia katika janga, na basi akatengeneza njia ya kumkomboa mwanadamu. Akatengenezea mwanadamu njia ya kumkomboa. Kwa nini amkomboe mwanadamu? Kwa maana dhamana ya mwanadamu mbele ya Mungu ni ya hali ya juu sana. Dhamana yako mbele ya Mungu ni ya juu sana. Hakuna kitu duniani utakaye kombea, hakuna kitu duniani utakaye fananisha, atakaye fananisha Mungu na mwanadamu wa hali ya juu sana. Value ya mwanadamu is so high before the eyes of God. Na ndio sababu hakumwacha aendelee kuangamia na kuhangaika. Man required a redeemer, and it is on this basis that God had to instruct man how to offer animal sacrifices as a worship, being the solution to the problem through pain, too painful and expensive. Mungu akaandaa ukombozi wa mwanadamu, na Yesu akasema ako tayari kukomboa mwanadamu ambaye ameingia dhambini. Hii inatupeleka nyuma juu ya the great controversy. Walipokuwa kuliko kuwa na vita kuu mbinguni na shetani akawachiliwa kuja chini, Mungu akaandaa mpango wa ukombozi wa mwanadamu. Hata ingawa mwanadamu ndiye alichagua kwenda njia ambaye ni ya kumwangamiza, Mungu akasema haitawezekana, yule ambaye tulimuumba kwa mfano wetu aangamie. Kwa hivyo Mungu akaandaa na akapeana solution kwa mwanadamu kuishi. Although it was a very painful one to God and very expensive kwa mwanadamu. Very expensive kwa mwanadamu.
Hiyo inatuleta katika kitabu ya Leviticus ambaye ni 16:29 to 34. Once every year, once every year, on the 10th day of the seventh month, all Israelites were commanded by God to assemble outside the sanctuary for a final cleansing. Kwa sababu Mungu alipenda mwanadamu sana, akaendelea kumtafuta kutoka dhambini. Kamwambia gharama itakuwa ya kukusamea dhambi zako zile umefanya. Kwangu ni very painful kuona damu ikimwagika, lakini hiyo ndiyo njia tu ya kukuondolea dhambi ambazo umeingia ndani nazo. The Bible says, hiyo Leviticus 29, sitasoma yote. This shall be a permanent statute for you. This shall be called the Day of Atonement, once a year. Mungu akamwambia mwanadamu, jinsi nilikupatia siku ya Sabato ili tukutane na wewe na tusemesane na wewe, basi nimekupatia siku ya Sabato ingine mara moja kwa mwaka ya kukutana na wewe ili dhambi zako na uovu wako ni kuondolee. Katika siku hii, the service was performed by the high priest. Huduma ya kusamea dhambi ya mwanadamu ambayo ilikuwa inafanywa once in a year, ilikuwa inafanywa na the high priest, and ilikuwa inafanyika katika patakatifu patakatifu pale ndani. Ilikuwa na maana gani? The main purpose was to cleanse the sanctuary and cleanse the children of Israel of their sins. Mwaka mzima walikuwa wanaungama dhambi zao. Kondoo ilikuwa inachinjwa mjaa asubuhi na ingine jioni kabisa kwa ajili ya dhambi ya yule ambaye amefanya dhambi, na damu yake ilikuwa inawekwa hekaluni kwa pale the curtain ambayo ilikuwa hekaluni. As the high priest gave offering in the most holy place, the Israelites walikuwa na sehemu yao pia. Walikuwa wanafanya nini? Mwaka mzima wamefanya dhambi zao, wamekuja kuondolewa dhambi, kwani mkuu ameingia pale ndani. Kazi yao ilikuwa humbly to pray to God. Yaani walikuwa wanakaa pale nje, kuhani mkuu akiwa pale ndani. Hawakuwa wananong'onezana, hawakuwa wanaongelezana. Walikuwa wanyamaza kimya na walikuwa wanaomba Mungu na kutubu dhambi zao mbele ya Mungu. They confess their sins so that their sacrifices may be accepted and their sins forgiven or purged from them. Lengo kuu ambalo walikufanya pale ni kwamba walikuwa wanaomba sana Mungu, kuhani mkuu akiwa pale ndani na akiwa ametoa kafara ile ya mwisho ya mwaka, wao walikuwa wanamlilia Mungu awaondolee dhambi zao. Hii ilikuwa ni siku takatifu, it was the holy day dedicated by heart searching. Walikuwa wameidedicate hii siku. Hiyo siku haikuwa siku ya mchezo hivi. They had to dedicate it to the heart searching. Unaangalia, unajiangalia, mtu anajiangalia karibu mwaka mzima. Hizi dhambi zangu zote nilikuwa nimeleta hapa. Doing heart searching. Nimeendelea namna gani? And also confessing sins committed. This was a Sabbath and a holy day of the Lord. Without this, it could cause, without this, without searching their hearts, Without confessing their sins, as the high priest was in the Holy of Holies, could cause the high priest's death. And therefore it was a very serious business between the Israelites, between humanity and God. It was such a serious business. Therefore, kulikuwa na kondoo ambaye walikuwa wanauawa ili mwanadamu, kondoo apoteze maisha yake, amwage damu, ndio mwanadamu apate kuokolewa, apate kusamehewa dhambi zake. All the mentioned sacrifices of animals on behalf of the sinners were a symbol of the last and the final sacrifice which could be offered by Jesus once and for all at the appointed time, replacing all animals and other sacrifices, bringing to the end the earthly sanctuary. Haya yote yalikuwa yanamlenga Yesu, uhusiano wa Yesu na mwanadamu ambaye Yesu ni Mungu. Haya yote yalikuwa yanamlenga Yesu. Kondoo zote ambaye zile zilikuwa zinauawa katika mpango wa ukombozi ilikuwa inalenga Yesu ambaye atakuja kutoa kafara ya mwisho na kugongelea dhambi pale msalabani na kumaliza dhambi pale pale msalabani, ili mwanadamu ambaye alikuwa condemned, angekuwa condemned, apate kuishi, apate kuishi. In John 1:29, the Bible says, the next day he saw Jesus coming to him and said, "Behold the Lamb of God who takes away the sins of the world." To pay for the penalty of sins, a life had to be given up. Jesus paid the price of everyone's sins by dying at the cross. Yesu, kwa sababu upendo wake juu ya mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu, kwa mfano wa uungu tatu, ikawa akufie pale msalabani, akomboe maisha ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu. Kitabu cha Isaiah 53 verse 7, the Bible says, he was oppressed and he was afflicted, yet he did not open the mouth, like a lamb that is led to the slaughter, and like a sheep that is silent before its shearers, so he did not open his mouth. Kwa sababu ya upendo wake, mwana wa Adamu ambaye ni Yesu alitabiriwa na manabii, Isaiah akiwa ni mmoja wao, jinsi Yesu atakaye kuja duniani na jinsi Yesu atakaye sulubishwa, atakaye aibishwa kwa ajili ya mwanadamu. God himself, because he loved man, hata ingawa hata wale wanyama walikuwa wa Mungu waliokuwa wanatolewa kama kafara, God chose to give the sacrifice himself. Yesu akatoa kafara yeye mwenyewe. Abrahamu alipokuwa ameenda mlimani na Isaac ili atolee Mungu kafara jinsi Mungu alimwagiza. Kumbuka Abrahamu alienda ndio akafika pale akaweka mtoto juu ya kuni na akainua kisu juu ndio atoe uhai, damu imwagike jinsi Mungu alikuwa na muamuru. Lakini Mungu akatoa kafara yeye mwenyewe, akatoa kondoo pale na akaambia Abrahamu, bana Abrahamu, usimchinje mwanao, angalia pale kuna kondoo pale, chukua hiyo kondoo unitolee kafara. Mungu akatoa kafara ambaye ilikuwa Ni damu ambayo ilimwagika. Hivyo hivyo Mungu akatoa Yesu mwanaye wa kipekee sana ambaye alikuwa anapenda. This is my beloved son with whom I am pleased, God says. Lakini akamtoa yule aliyempenda, kitendo ambaye kilikuwa ni kitendo ya ajabu sana. Akatoa mtoto wake wa kipekee sana. So Isaiah anasema kwamba atakuja kuondoa dhambi za ulimwengu. God chose to give the sacrifice, and he gave his only begotten son for the purpose of redeeming man. The sinless of God offers himself for our sins. Mungu mwenyewe ambaye hakuwa mwenye dhambi akatoa kile ambaye kilikuwa na dhambi, yule hakuwa na dhambi, ndiye akuje achukue dhambi za mwanadamu, ndiye akufie mwanadamu maisha ama kifo ambayo kilikuwa ni kifo cha aibu sana. Yeye alikuwa the lamb offered for the sins of people and all races. Yesu alikuwa ni offering, ni lamb, ni kondoo, ni mwana kondoo ambaye alipeanwa kama kafara kwa ajili ya kukomboa mwanadamu bila kujali race, bila kujali tribe, bila kujali kiwango katika society. Yeye alikuja kwa wote ili awakufie na awaondoe dhambini. The Messiah offered, suffered for our sake, bearing our sins to make us acceptable to God. Yesu alikuja akakufa kwa ajili yetu ili atufanye tukubalike machoni pa Mungu. Na ndiyo sababu sasa tunaitwa, anatuita tujiangalie, tujiochi, tuone kama kweli tunaelewa jinsi alipokufa pale msalabani, kifo ambaye alikufa pale. Kuna mwanadamu atakufa ile kifo ili atoe maisha yake kumkomboa mwanadamu mwingine. Unapoangalia ile kitendo kinakukumbusha mambo mengi, mengi sana juu ya huruma za Mungu, jinsi Mungu anakupendelea, jinsi Mungu ananipendelea. Isaiah 53:4 says, the Bible says, surely our griefs he himself bore. Yaani machungu yote yale ambayo tungepitia, yeye akapitia yale machungu. And our sorrows he carried. Na taabu zetu zote, huzuni zetu zote, taabu zetu zote akabeba. Yet we ourselves esteemed him stricken, smitten of God and afflicted. Mambo ambaye inapogusa roho yako kweli inakupasa uonyeshe maisha tofauti sana na maisha unaishi sahihi na maisha umeishi miaka ya nyuma kabla ya kumpata Yesu, ambayo unaendelea kuishi ndani yao. Maisha ambayo ulikuwa unaishi, nilikuwa ninaishi kabla ya kumpokea Yesu, kabla ya kumjua Yesu. Mbingu inashangaa inapokuona, inaponiona nikitembea katika yale yale maisha ambaye Mungu alikufia sisi. Isaiah 53:5 says, but he was pierced through our transgression. Ni kwa sababu ya makosa yako, makosa yangu, ndiye alimfanya akatungwa mkuki. The chastening for our well-being fell on him. Unapoangalia vile alipigwa michereti, the canes sira alipewa, mpaka zingine zilikuwa zinaingia mpaka zinatoa nyama kwa mwili wake, kwa sababu yako, kwa sababu yangu. Machozi unapoangalia unaona machozi inakulenga wewe. Kama machozi haikulengi, basi uko mbali sana na wokovu wa Yesu. Kile kitendo alifanya pale msalabani, kile kitendo alifanya pale msalabani, Kinakukumbusha mambo mengi sana. Wewe ndio ungekuwa unaumia pale vile. He was crushed for our iniquities. He was crushed for our iniquities. And by his scourging we were healed. Yaani kile kitendo Yesu alifanya pale msalabani hakikuwa ya bure. Hakikuwa kitendo ya bure. Kwa maana kile kitendo kilikufanya ukaokolewa. Kile kitendo kimekufanya unaishi. Kile kitendo kimefanya uko vile uko. Yesu katika maisha yako ni wa ajabu sana. God was pulling aside. Isaiah anapoongea maneno, Yesu hakuwa amezaliwa. Lengo la Mungu kupatia Isaya haya maneno ni haya. God was pulling aside the curtain of time to let the people of Isaiah's days look ahead to the suffering of the Messiah and the resulting forgiveness made available to all mankind. Mwaisraeli ambaye alikuwa ni taifa teule lilifunuliwa haya ili ligeuke, liwache kufanya maovu mbele ya Mungu. But if we can see all that Jesus did, still reject him, ours is much greater than that of the ancient Israelites who could not see what we have seen. Ni kwamba unapotafakari haya maneno ya Isaia akiyaandikia Waisraeli ambaye hawakuwa wamemuona Yesu, ili wageuze maisha yao, wabadilike, wafanye mapenzi na Mungu wao. Unapoyaangalia wao hawakumuona, lakini sisi, maana haya ni mambo ya Agano la Kale. Haya ni mambo ya Agano la Kale tunayaona yakitendeka katika Agano Jipya, yakitendeka. So, but if we can see all that Jesus did, still reject him. Ni kwamba ingawa Mungu ametufunulia yale ambayo yalitendeka kwa Yesu na jinsi yalitendeka na sababu yalitendeka, ni kwamba kwa wengi hii imekuwa ni wimbo ambaye hauna maana sana. Ni wimbo hauna maana sana kwa wengine, kwa maana wanaendelea kumkataa Yesu, wanaendelea kumsulubisha Yesu, wanaendelea kuishi maisha yale ambayo ulikuwa naishi kabla ya kuelewa na kumjua Yesu, hata kusikia ama kusikia Yesu. Wanangali wako pale pale, hawajatoka pale pale, wanarudisha Yesu msalabani, wanamuongelea msalabani siku baada ya siku, wakiingia dhambi ambaye Mungu aliwatoa. Yesu aliwakufia ili watakasike. Jesus had to be born by a foreign woman who had unconsciously dedicated herself for the purpose of to fulfill the Lord's words. Yesu alikuja ndio. Kuna walimuona Yesu akizaliwa, akikuwa na wao, akikuroa na wao, akianza kuhubiri injili ya wokovu. Lakini hata hao wangali wanamkataa Yesu, hata hao wangali wako mbali na Yesu. Like the rest of humanity, Jesus had to share the flesh and blood so as to reach us. Alizaliwa na mwanamke, akazaliwa kama mtoto yoyote yule anazaliwa na mwanamke yoyote dunia hii. Hata saa hii kuna wengine wanazaliwa. Akawa na damu kama ya mwanadamu, ndiye avute wengi kutoka dhambini, ndiye avute wengi kutoka dhambini. Lakini ole wa wengi, kwa maana Wangali wako mbali sana, wangali wako mbali sana na reality. Wanaendelea kulia. Tunalilia COVID-19, tunalilia uchumi, tunalilia social life, tunalilia familia zetu, the stress ambayo siko katika manyumba zetu, tunalia sana. Lakini kilio chetu hakifiki mbali, kinagonga the ceiling na kinarudi pale, kinakaa na sisi, kwa sababu tumemkataa Yesu ambaye alikuja. Tumemsoma, tumemwelewa, alitembea na tabia zake tumezijua, lakini hakuna yule ambaye anatembea jinsi Yesu alitembea duniani. Na ndio sababu the doom inaendelea, maafa yanaendelea kutufuata, kutuumiza, maovu yanaendelea kututafuta. Mungu alipenda mwanadamu sana, intimately loved. Mungu anakupenda sana. He loves you so intimately, so personal. Tanieni hata kuliko chochote kile aliumba. Kuna wanyama aliumba ndio, kuna mambo mengi alifanya, lakini wewe anakupenda very very closely. Haya yote yalifanywa kwa maana Mungu alimpenda mwanadamu sana, ndio asije akaangamie dhambini, lakini apate uokovu wa milele. Kumwaga kwa damu ya Yesu Kristo, kuteswa kwa Yesu Kristo pale msalabani, ilikuwa kwa sababu Mungu anakupenda so intimately. Ndio nikasema hakuna dhamana duniani ambaye Mungu aichukulia, hakuna kitu duniani ambaye Mungu anakichukulia kwa dhamana kuu kuliko mwanadamu. Ndio akatoa Yesu ambaye ni mwanae wa kipekee sana, a very costly price, very costly price, which kama ungeulizwa upeane mtoto wako, wengi wangekataa, wengi wangekataa. Lakini Mungu kwa sababu anakupenda sana na ananipenda sana, akatoa mwanae wa kipekee sana ndio atuondoe dhambini tupate kuokolewa. But man has been blinded by his evil ways. Man blinded by evil does not know his value before God. And that is why after sinning, wakati kwa maana mwanadamu hata yeye mwenyewe haelewi yeye ni wa dhamana gani katika muumba wake. Ndio sababu wakati waliingia dhambini, he was not interested to look for God who is only capable of redeeming him. Unajua, unapoangalia wakati Adamu alifanya ile dhambi, Mungu ameteremka na wauliza mko wapi? Hakuwa na haja na Mungu. He was not interested being redeemed. Kama angekuwa interested na maisha yake, basi angechukua hatua. Instead, man went hiding in the bush, and God, knowing the value of man, did all that was possible to search for him and save him. God himself akamtafuta mwanadamu kutoka mahali amejificha na dhambi zake, akatoa, akamwaga damu ya kwanza ilimwagwa pale ili amuokoe, amuondolee aibu ile ambaye alikuwa ameona akiwa naked. Lakini the glory of God had departed from man. Man was created to have the same glory as God. To have the same glory as God. Because aliumbwa kujua mabaya na mazuri. Lakini kwa sababu ya dhambi zake wakawachana na Mungu, akawa yeye ametoroka Mungu na ameenda kujificha na kujifanyia mambo yake. Hivyo ndivyo tuko hata siku hii ya leo. Hata wakati tunaishi si tofauti sana na wakati wa Adamu, sio tofauti, kwa maana tunakaa ndani ya dhambi. Yesu alikuja akatufia, Ametutoa ndani ya dhambi. Lakini wewe na mimi hivi leo yale tunafanya, mbingu inatushangaa. Lakini kuna Yesu ambaye ako juu, ako pale juu, anaendelea kututetea, anaendelea kutulilia mbele ya Mungu, anaendelea kutuombea dhambi zetu ili tufae machoni pa Yesu, pa Mungu. In Genesis 3:8 and 9 inasema hivi: they heard the sound of the Lord God walking in the garden, and the man and his wife hid themselves from the presence of the Lord among the trees of the garden. Then the Lord called the man and said to him, where are you? God is always calling you. Unajua kuna kitu unafanya na kuna kitu kinaingia kwa akili yako kinakushawishi ya kwamba wacha kufanya hili. Mungu anaendelea kutafuta vile vile alitafuta Adamu na Hawa wakati waliingia dhambini. Jesus came humbly bleeding to give salvation to the lost humanity. But under the influence of the devil, mankind continued to enjoy his sinfulness and cried out aloud against the Savior and the Redeemer from the slavery camp of the devil, saying, away with this man and release unto us Barnabas. That is Luke 23:18. Mwanadamu anaendelea kukaa katika dhambi. Hata wakati Yesu alikuwa anapelekwa msalabani, mwanadamu huyu huyu ambaye alikuja kukombolewa angali amenaswa na muovu, amemweka katika kambi yake, akalia akasema kwa sauti sana alipoulizwa, kati ya hawa wawili ni nani mnataka? Mnataka Yesu ambaye ni mfalme wa Wayahudi tumwachilie ama tuachilie Barnabas? Na wakasema ni heri tuachie hii nyang'au ambaye ni Barnabas, tunaijua, wacha tuendelee kutusumbua, na Yesu wacha aende. Na hivyo ndivyo unasema siku hii ya leo na siku zingine, through mahubiri, kwa radio, kwa mahali, kila mahali unaenda siku hizi habari ya Yesu hutangazwa. Lakini wewe umechukua hatua kweli? Nimechukua hatua kweli? Ama ninaendelea kusema away with him, release to us Barnabas, leave us, tuache vile ulitukuta, ni wache vile nilikuta. How, ni njia gani wewe umekataa kusikia habari ya uokovu? Your redemption. You are still in the camp of the devil. You are still living in your old self. And you are still conducting your business in the old manner that you used to conduct your business even before you met Christ. You were baptized, you joined the church. You are still the same. You have not changed. I have not changed. Yaani ni kwamba tunaendelea kuambia Mungu ya kwamba away with this man and release unto us the Barnabas. Who was this Barnabas? The Barnabas is what is we read. This same Barnabas. Huyu Barnaba ndiye tulisoma katika kitabu ya Wakolosai. Tulisoma katika, unaposoma hiyo kitabu ya Wakolosai na uangalie Barnabas, unaona kweli yale ambayo unaambiwa uache kuyafanya ndio unaendelea kuyafanya. Kwa hivyo wewe na Barnabas hakuna tofauti. Mimi na Barnabas hakuna tofauti, kwa maana tumemkataa Yesu. Tumemkataa Yesu. In the book of Matthew 11:28-30, the Bible says, "Come to me all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and will find rest for your soul. For my yoke is easy and my burden is light. Mungu anakualika hivi ya kwamba unapoishi katika maisha yako ambaye ni maisha ya zamani, anakuambia maisha ya zamani yamekuwa mzigo kwako. Maisha ya zamani ni mzito sana kwako, yamekuletea taabu mingi sana. Doom is following you day in day out, kwa sababu unaishi maisha ya zamani. Hujatambua wokovu wako ambayo unapatikana pale msalabani. Anakualika na kuambia, hebu niangalie mimi, wewe ni kwa dhamana kubwa sana. Nilivumilia the humiliation. Christ accepted humiliation and bore all human sin without discouragement, knowing that ultimately in human community are many who would come back to their senses, heed to his call, receive him, and confess their sins. Yesu alijua anapoenda kusulubishwa katika jamii ya mwanadamu, kuna wale wataweza sikia, kuna wale wataweza ona, kuna wale watafunguka, kuna wale wataweza situka hata jinsi maisha yangu nimeyatoa kwa sababu yako, na wakuje kwangu ili wapokee uzima wa milele. What can you do then? Utafanya nini je? Nikimalizia, put on the new self and do away with your former manner of life. Mungu anakuita ya kwamba umetembea katika maisha maovu miaka mingi. Katika kitabu ya Romans 13:12 to 14 inasema usiku umekuja sana, usiku umeenda sana, usiku umeenda sana, na siku iko karibu kukaribia. It's a call up from our slumber, from our comfort zone, from our old manner, because the old manner makes us so comfortable in where we are. Na anatuambia ondokeni hapo, ondoka kwenye unakaa, katika maisha yale unaishi. What do you do? Put on the new self and do away with your former manner of life. We should put it behind us like old clothes thrown away. Yani ni kwamba katika maisha ambayo tumeishi ya zamani, maisha ambaye ni ya immorality, impurity, evil desires, greed, anger, wrath, malice, and abusive speech from your mouth, lies, being the state of drunkenness, darkness, which puts us under law. Mungu anatuambia hivi, kumbuka nilikufa nikupatia uokovu pale msalabani. Alipokuja hapa duniani alitembea na mwanadamu, yeye tumemuona, yeye tumemtest, yeye tumejua tabia yake. Anatuambia tufae tabia yake, tuachane na mambo ya zamani, tuchukue maisha mapya ambaye yatatupeleka kwa Mungu wetu. Tuwache yale ya zamani, kwa maana haya ya zamani yametuletea taabu mingi, masumbufu mingi, vilio mingi. Kangali kama anasema kama tungeelewa basi tungekuwa tumetangulia pale kumtambua. Anatuambia basi geuza mienendo yenu, badilisha maisha yenu, kuwa watu ambayo wana mtazamo wa kupokea ufalme wa mbinguni, kwa na mtazamo kwamba yeye anarudisha ufalme wake hivi karibuni. Usiku imeenda sana, tumeishi kwa dhambi sana, tumeishi kwa giza sana, na yeye anaendelea kuandaa kurudisha ufalme wake.
Anaendelea kurudisha ufalme wake. Basi jioji wewe, maisha yako yatengeneze, angalia Yesu msalabani, faa tabia ya Yesu. Ulianza vizuri, ukapokea neno, ukakubali kubatizwa, ukageuza maisha yako, ukakufa ndani ya maji. Ulipoamka, inatakikana wewe uendelee kutembea na kutafuta Yesu na tabia za Yesu, ili anaporudisha ufalme wake tusije tukakosa ufalme wa mbinguni hata mmoja, kwa sababu ametangulia kutukufia, ametangulia kutuondolea dhambi tayari. Lile tu limebaki kwako na mimi ni kuamini, kutembea njia za Yesu, kufaa tabia ya Yesu. Mtafute kwa andiko, mtafute kwa maombi, angalia tabia yako kwa wengine, penda wengine jinsi anakupenda, ili anaporudisha ufalme wake, mimi na wewe tusije tukakosa ufalme ule wa mbinguni ambaye alienda kutuandalia. Na Mungu atubariki. Asante Baba wetu, umeongea nasi. Fungua masikio yetu ya ndani yapate kuelewa kusudi lako kwetu sisi, ambaye ulitupendelea sana, ukamtoa Yesu mwanao wa kipekee sana, akawacha mkuu mbinguni, akaja duniani, akafa kifo ambaye ni kifo cha aibu sana, ili mimi na wengine wapate kukombolewa. Asante kwa siku ya leo, jina lako litukuzwe, na ndio mbele yetu katika jina la Yesu ambaye ni mkombozi wetu. Amen.